Unasalimika mtazamaji wa runinga Ngoma ya Kivu, tunakutangazia moja kwa moja tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jiji la Bukavu. Nyuma ya kamera anakuwepo Achiza Katera. Taarifa ya habari mnamo lugha bora tukufu la Swahili, na tuanze na habari hizi. Wanavyuo walioandamana mjini Bukavu walionekana wakisambazwa na askari polisi kwa kutumia bomu za kutoa machozi. Maandamano hayo yaliendeshwa Januari 12, 2021, maandamano ambayo yalianzia kunako sehemu ya Uhuru. Walikuwa wakiimba nyimbo za kuomba haki yao eti university ziweze kufunguliwa. Meya naibu Darius Somoni Mukunda na meya kwa muda alijaribu kuwanyamazisha waandamanaji hao, lakini bila matokeo yoyote. Waandamanaji hao wamesema kuchukizwa kuona masoko, makanisa, eneo za pombe, mambo yanakuwa yakiendeka bila shida yoyote, lakini ni kama vile mnamo masomo ndiko eneo peke yake ambapo viongozi wanaona utapanyaji wa COVID-19, wimbi hilo linakuwa likiendelea, ndio jambo ambalo wanakuwa wakiwa na hasira kubwa. Hawa walionekana wakisambazwa na askari polisi kwa kutumia bomu za kutoa machozi. Mmoja wao alieleza mbele ya kamera yake Achiza Katera.
Tulipashwa déposer mémo ku gouvernorat de province. Malheureusement, i police yenye najikutana iko à mesure kutuchasser hapa, iko nashindwa fukuza wa nani wa malfrats fasi yote kwenye bako na tiwe batu mu ville ya Bukavu. Pale bachunge raia bako na tuchasser shie wenye tuko sans défense, shie wenye tuko sans défense, hatuna maarmes, hatuna nini, mais banachagula kutulancer magaz lacrymogène. Kwa hiyo tunasema tunaita tena wa étudiants tuendelee kujiunga, kuendelea kujiunga mpaka waturudishe ndani ya droit zetu.
Kunako sehemu ya Uhuru waliposambazwa eneo hilo, walionekana wakienda kufunga barabara inayoelekea Bukavu Walungu, nafasi panapoitwa Sozame, ambapo waandamanaji hao walionekana kwa mara nyingine wakisambazwa na askari polisi. Tukumbushe kwamba Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliweza kufunga ukurasa wa masomo na vyuo huku wakihofia utapanyaji wa wimbi la pili la COVID-19 mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sindiketi ya mainspekta mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sekta jimbo la Kivu ya Kusini, wanasema wanasimamisha mambo yote ya kuandaa mtihani wa serikali humo jimboni Kivu ya Kusini. Shida ni nini? Wanaona magendo ambayo yanaonekana kusapotiwa na bunge jimboni Kivu ya Kusini. Mmoja wao alijadiliana na sisi kwa niaba ya Ngoma ya Kivu.
Sisi wa inspekta wa masomo tunakatala na tunapinga sana kusema hatuwezi endelea kukuwa na kuwa piétiner wa député wetu. Ni watu ambao wangetusaidia pour que mashindano ipitikane mzuri, mais wale wale wanajimixe mwavyo juu ya mafaits politiques zabo, wa propagandiste, watu wanapenda watu wapendeze ku kila kitu, wanajimixe mu kila kitu pour que biharibike vyote. Ndio maana tulisema tunaacha kazi kwanza na tunaita wazazi wawatumie watoto yao wafanyizie mashindano kwa assemblée provinciale. Tunaita wa chef d'établissement wapite kwa assemblée provinciale pour que babebe yako madossier za batoto, bafe yako étude ya madossier na wakamatia yako makaro za vyote bifanyikie kule, parce que shi tulisema hatuwezi endelea kuwa naishi vile. Politiki iko tofauti na technique.
Mnamo tarafa la Kalehe, ikiwa wakaaji wa Mbinga ya Kaskazini na Mbinga ya Kusini wanaomba serikali jimboni Kivu ya Kusini iweze kujihusisha kikaribu ili kuweza kumaliza vizuizo vinavyoonekana mnamo barabara hiyo inayoelekea upande wa Minova Kalehe, vizuizo ambavyo vinakuwa vikiwekwa na vijana wa mahali. Hawa walipata nafasi ya kuongea na wapashaji habari wa runinga yenu.
Kwa kweli utakumbuka ya kwamba kuna pita zaidi ya siku 5 ambao watu walipoteza maisha ndani ya Lac Kivu, na ile imeonekana ya kwamba hizi siku zote mwili ambazo hazina uhai zitaenda naonekana kwa ziwa la Kivu, sababu hao watu ambao 140 ambao walipoteza maisha mwili zao zilikuwa bado kugunduliwa ama kuonekana.
Na kwa kweli hizo mamwili zitaendelea kuonekana, na ndio kwa maana tuliwahi kulalamikia wakuu viongozi waangalie namna gani wanaweza kusaidia mafamilia ambazo zilipoteza wandugu zao. Kwa upekee groupement Lui ambayo ilipoteza watu 20, groupement ya Ishungu ilipoteza watu 16, na pia groupement ya Lugendo ilipoteza watu 5. Na kwa hiyo tunaambia wakuu viongozi waangalie namna gani wanaweza kusaidia hizo majamaa ambazo zilipoteza wandugu zao. Na mwili ambao ilionekana Palomera ni mwili ya mwanaume karibuni wa miaka 25 30 hivi kwenye village ya Lomera. Na kwa hiyo ni ingali hiyo ya hali ya hao watu ambao waliweza kupoteza maisha ndani ya Lake Kivu. Hakuna hata wakuu viongozi ambao walishafika hapa Lui kwa kuwasaidia watu ambao walipoteza maisha zao, ila tulisikia kwamba walienda maeneo za Kalehe, ijapokuwa ni watu wa Kabare ndio wamefariki. Ndio kwa maana tunawaomba waangalie namna gani wanaweza kuwasaidia majamaa ambao zilipoteza wandugu zao ndani ya Lake Kivu.
Kuhusu habari za afya ni kwamba visa 24 vipya vimerekodiwa mnamo jimbo la Kivu ya Kusini na mtu mmoja maskini kupoteza maisha mnamo wiki iliyopita, idadi ambayo imehakikishwa naye waziri jimboni wa afya Cosmos Bishisha wakati wa maongezi na wapashaji habari wa Ngoma ya Kivu. Cosmos Bishisha anashangaa kuona watu hawaheshimu maamurisho ya kujikinga dhidi ya COVID-19 na ndiyo chanzo cha kuonekana utapanyaji wa wimbi hilo la COVID unaendelea kuonekana jimboni Kivu ya Kusini. Cosmos Bishisha aeleza mbele ya mikrofoni na kamera ya mwenzetu Sharma Aganze, naye Harriet Bashi.
Corona virusi ingali shida kwetu kwa sababu kila siku tunaendelea kupata watu ambao wamekumbwa na hiyo ugonjwa wa coronavirus. Kama vile posho iliyopita tulipata wengine watu 24 ambao walikumbwa na ugonjwa wa COVID-19, ndio ikitubeba ku watu 445 ambao wamekumbwa na ugonjwa tangu mwanzo, tangu tulipata kaya ya kwanza ambayo ilifika mtarehe 29 ya mwezi ya tatu ya mwaka uliopita. Na kwa sasa inabidi kusema kama kuna watu ambao walipona na ni watu 361, na mwa hiyo posho tulipoteza ndugu mmoja wa COVID-19. Ndio imetubeba ku watu 52 ambao wametuacha, na inabidi kusema kama kuna zone de sante mpya ambayo ilipata mtu mwingine wa COVID, kwa sababu mbele tulikuwa na zone de sante 13 ambazo zimekumbwa na ugonjwa huu, na kwa leo tumekuwa na zone de sante 14, na kiasi epicentre hiyo ugonjwa imebaki vile ya Bukavu ambayo zone de sante ya Ibanda ina occupe position ya kwanza, kwa sababu hiyo zone de sante ya Ibanda yenyewe imekwisha kuwa na watu 312 ambao wamekumbwa na ugonjwa wa COVID-19.
Tukumbushe kwamba tangu kuwepo kwa COVID-19 jimbo la Kivu ya Kusini tayari limerekodi visa 445 vilivyohakikishwa, 361 waliopona, watu 52 maskini wamepoteza maisha tayari na watu 32 wanakuwa wakipata matibabu mnamo senta mbalimbali. Habari zingine ni kwamba kisha siku 4 za mkasa wa moto ulioripotiwa mnamo Avenue Pesage ya pili upande wa Irambo, naibu waziri wa uchumi nchini Kongo ya Kidemokrasia ila vile vile mchaguliwa wa jiji la Bukavu Didier Okito Lutundula ametoka kupana msaada wa vyakula na vinginevyo, hivyo vimeonekana vikipanwa ili kuweza kusaidia wahanga hao. Mwenzetu Rosini Migabo hatujia na ripoti.
Fondation Didier Okito Lutundula imetoa kwa wahanga wa ajali ya moto vitu kama vile chakula ikiwemo mchele, maharagi, Unga wa mahindi, sabuni na vinginevyo. Waliofaidia na msaada huu wamesema kufurahishwa sana na wameomba Mungu abariki sana Fondation Didier Okito Lutundula na kujulisha ya kuwa msaada huu unafika kwa wakati mzuri ambao wanakuwa wakipitia wakati mgumu sana. Bahati Mshagalusa akiwa ni kiongozi wa wahanga wa ajali hii ya moto ameshukuru na kualika wengine wa moyo mwema kuweza kuwajia kimsaada.
Ya Didier Okito, tunashukuru papa mwenye ambaye ameona kuwa na moyo ya kusaidia watu ambao wamelunguliwa na manyumba. Tunashukuru sababu hatuna chakula, hatuna kitu chochote, hata sabuni hakuna, lakini kwa msaada ambayo ametuma, bashe tumeona, bunga tumeona, mchele tumeona na savo tumeona. Tunashukuru Mungu na tunamwombea Mungu amsaidie mwenye iko na moyo mweupe kutusaidia namna hii.
Tuwajulishe ya kuwa hadi sasa watu hawa wanakuwa wakipitisha usiku nje na hawajui ni nini wanaweza kufanya ili wapate tena mahali ya kuishi.
Tuhitimishe dira hizi na habari hizi. Mnamo kata Ndendere, kiongozi wa eneo hilo anajulisha kwamba mradi wa mwaka 2021 unalenga kuweka wakaaji pamoja, askari polisi pamoja, viongozi wa tabaka za msingi na hata kundi mbalimbali zinazojumuisha kata Ndendere. Albert Migabo Nyagaza ameeleza wakati wa kikao cha usalama walichoendesha mnamo kata Ndendere. Albert Migabo Nyagaza atueleza mengi mbele ya kamera yake mwenzetu Deo Kolila.
Tunazungumzia kama tangu dunia iumbwe kuna kuwaka shida, mwanadamu anapata shida, anapata magumu, lakini ile magumu inagombanishwa tu na ule mwanadamu na anapata suluhisho, lakini ile inafuatana na gisi mwenyewe anasikia anaweza kugombanisha shida ambayo inampata. Na shie ndani ya kata yetu ya Ndendere tunajua kama tunakuwa na shida ya usalama mdogo, tunakuwa na shida ya ujenzi mubaya kufasi ambazo hazistahili, tunakuwa na shida ya uchafu mumavini zetu, watu wanatupa uchafu kiolela, tunakuwa na shida pia ya hata ya kuungua kwa nyumba ndani ya kata yetu ya Ndendere. Na pale njo leo tunasema kama ile kikao ambao tunaweza kuwa tunafanya limoja, kila aveni wafanye kikao limoja mwezi, itaruhusu, itasaidia sana watu kutatua hizi mashida zote.
La ziada tu na mtazamaji wa runinga, shukrani uliokuwa nasi mwanzo hadi tamati, tukiendelea kukutakia vile vile heri ya mwaka na uendelee kuburudika na mipangilio mingine kisha mimi. Mungu akubariki.